Ni kusema niko mnjia ya kuacha mziki.
Na ni nani amekushauri hivyo ama umeona nini mpaka uamue kwenda kwenye njia?
Hapana, sijaamua kuwa vile. Siamua kuwa vile, ni hii tu événement mbili ndio nilijisikia kukua.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Amjambo mabibi na mabwana, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku. Na kwa siku ya leo nakuletea kile kipindi chako kipendelevu cha Univers des Arts. Kama unavyoona siko mwenyewe ndani ya studio, tuko naye msanii Mr. Gave Lemwami le mwenye mwingine. Mambo vipi bro?
Wa, uko bien.
Na kaza.
Yes, na kazi. Na wewe uko bien?
Karibu tena.
Asante.
Na vipi kuhusu safari yako ya Kalemi?
Oh, safari ilikuwa bien. Tunashukuru Mungu. Tulienda salama, tunarudia salama. Njia ya mai unaona, ukienda unafika ni mzuri.
Yeah. Na ni misukosuko gani ambayo umekutana nao kwenye safari kuhusu safari yako?
Misukosuko haikusaki msafari, lakini yenye nilikutana sio ya ajabu sana na sio haina umuhimu kuizungumzia.
Yeah.
Oh.
Na tumeona mapokezi yako ambayo amekupokea Kalemi ilikuwa tofauti sana na wasanii wengine wanavyokuwaga wanapokelewa. Je, ni wewe ndio umetayarisha ile ama ni mashabiki wako wa kule ndio wamekufanyia hiyo surprise?
Kwanza nilienda sijui kama niko na mashabiki.
Kivipi sasa?
Mimi sikuwagi vile. Kwenda kusehemu, kwenda najiaminia kama hapo na mashabiki hapana. Ifo unafika unajionea me. Nilikuwa surpris kuona mapokezi ilikuwa mzuri na mashabiki walijitokeza.
Yeah.
Nikuonesha jinsi gani kazi zetu wanazipokea, tunaendelea kupanua na tunapasua maji.
Yeah.
Nikushukuru kwa hilo.
Mashabiki wako wa huku ama watu wanasema kwamba umeenda tu Kalemi na ukafaa mbwembwe vile, tofauti na wengine wasanii wakina Shilani wanaenda Kine, wanaenda wapi na huwa hawasemi.
Nimefaa mbwembwe gani?
Unaichukulia aje? Yaani umejifanyia promo sana ama umejitangaza sana hata kwenye mitandao, na wewe ulichukulia aje wakati ulisikia hivyo?
No. Mimi sinaenda mkazi. Naenda mkazi na kazi yangu ilifo mwaliniita mkazi aresire mkazi yake. Kama sitangazi ataresire. Ifo nitangaze nitangazie watu kile niko pale mwenye ananipendaka hata pia na support. Kwa hiyo nilifanya ni kazi yangu.
Tunaenda moja kwa moja kwenye show. Vipi mapokezi ya show ama resulta ya show ilikuwaje?
Bon, resultat show ilikuwa bien. Like mliona show ilikuwa ya kitoto, ilikuwa show ya VIP.
Yeah.
Ukumbi mwenyewe ni ukumbi yenye sio kila msanii wa pale anaipigaka. Tulifanya show fasi mbili.
Yeah.
Na zile ukumbi zote ni ukumbi kabisa, ukifika unasema oui. Billets ziliuziwa sana, batu waliuza billet. Nafikiri hata yule aliandaa show alirizika.
Na ule ukumbi ulikuwa ni wa kujaa na watu wangapi? Yaani totalite ya ile sale.
Bon, sijui sana lakini ni ukumbi wa Kabambi. Nadhani hata kwa ni salle kabisa, salle wafanya mariage nini kubwa. Maza ingia hata 600 personnes, 600 700 personnes. Kubwa kubwa.
Yeah. Na ile mwa ile 600 personnes yote ilijaa ama umekadirisha tu?
Nasema concert ilikuwa ya VIP, hatukulunda watu hivi, ilikuwa ni mameza.
Ndio.
Na meza zilikuwa ziko occupé, nafikiri ile ilienda vile.
Na tumeona ulivyoperform kule ilikuwa ni kama gisi uliperform huku kwako kwa ile concert ya huku. Na ni kwa nini unaamua kuperform kwenye hiyo njia tu ya yani wakina Papa Wemba, Koffi Olomide kwenye hiyo style ni kwa nini?
Ndio style gani?
Sababu kwanza majority ukipanda stejini au kwa hiyo unapanda na madansa. Ni kwa nini kwanza unakuwa unafanya hivyo? Na ile mavazi yako, yani kistaili yako ya kuvaa iko tofauti na wasanii wengine kama gisi wanakuwa na perform tu. Yaani uko kitofauti.
Okay.
Ni kwa nini umeamua kuwe vile?
Sijaamua kuwa vile. Siamua kuwa vile, ni hii tu événement mbili ndio nilijisikia kukua Vile, yani kuvaa vile. Concert zenyewe zio zinakuwa mpe na watu wenyewe wanajiheshimia, ba responsable. Sasa ba responsable, faut kwanza wewe unakuwa ki responsable, baadaye unakuwa kihuni kisanii. Nafikiri hiyo inapendeza kiupande wangu, mpangilio wangu, na ni kusema niko mjia ya kuacha mziki ya za playback, natafuta za kuwa nafanya mziki ya live juu mubaze yangu, mfan base yangu niko na batu bazima benye unaweza patia invitation na wakia sikia miziki na wanapenda wasikie miziki ile yenye niko naanza piga miziki.
Oh. Ba responsable. Ndiyo.
Kwa hiyo ni njia yenye niko natafuta kusudi nishanje. Nikikuwa nafanya hiyo miziki niko na imani nakuwa naingiza lare ya mingi mu ma evenement nikiprepare juu sana pelekea mtu mzima invitation anasema wi huyu anaimbaka. Kwa hiyo ni njia yenye tu tunatengeneza juu ya kuchanger kwanza muziki.
Na ni nani amekushauri hivyo ama umeona nini mpaka uamue kwenda kwenye njia?
Hapana, niko msanii, niko musicien
Yeah.
wa Kikongomani na ile ni uhalisia wa muziki yetu.
Yeah.
Kwa hiyo nikifanya hivyo hakuna wananishauri, ni ndio muziki ya Kongo. Muziki ya Kongo ni kufanya live, piga instrument zote, kila mtu anasikia. Kwa hiyo na mimi nikifanya hivyo sio kosa.
Yeah. Na tulitegemea kuwa kule utatoka na kolabo na yule msanii ambaye amekuinvite kule, sababu tuliona ulikuwa ukifanya marepetition ya vile. Sasa tujui imeishia njiani ama ukwenda kwa mpango wa kolabo.
Fa kolabo, kuko kolabo mwa nilifanya Kalemi. Haiko na ule msanii, ni msanii mwingine wenye pale wale boss aliniletea, boss Kateko Visionnaire Team aliniletea, nikafanya nifaa kolabo moya.
Yeah. Yeah. Kolabo moja. Na ni kipi ambacho umeona kule Kalemi ambacho huku kwetu kingali nyuma, unaweza ukataka sisi tujifunze kupitia wao?
Kuhusu sana sikuona kile tunaweza jifunza Kalemi juu yenyewe niliona Kalemi yote inatuangalia.
Yeah. Kwa kuona kia tofauti.
Kwa hiyo mwe media na sie wasanii tunaangaliwa na Kalemi, na Kalemi iko nafuata mfumo wetu, iko nafuata mfumo wetu.
Yeah.
Kwa hiyo ifo sie kuikala kiresponsable. Sasa mnaanza angaliliwa na watu wengine wanaanza iga mfano kwenu, ifo na mwe mnakuwa na tafuta vitu vya muhimu vya kufanya na kusaidiana na watu wa Kalemi paske ni bandugu, saidiana nabo mawazo na nani.
Asante Mr. Lemwami, Le mwenye mwingine, na tayari tumeshaingia 2025, tutegemee kipi kipi ama tutegemee mapya gani ambayo hatukuona 2024 kwako?
Bon, sitasema mingi, tungali mwanzo wa mwaka, unaweza panga na Mungu anapanga.
Yeah. Kapangoa.
Kwa hiyo kwa vya mingi tunafikiria kufanya plan za mingi, tuache Mungu.
Usikose kusubscribe channel yetu.